Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel. Leo tena nakuletea somo linalohusu nini maana ya ndoto na tafsiri zake kibiblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea kila mwanadamu anaishi hapa chini ya jua ili kumfundisha sheria, kanuni, taratibu zake na sheria zake ili mwanadamu apate kuishi kwa hizo na kumwokoa yeye na wengine. Sikiliza, kwa nini unaota ndoto? Na ndoto maana yake nini? Kwa mfano unaota ndoto unapigwa na fimbo. Fimbo maana ya kupigwa na fimbo. Tumezoea kuona kwamba fimbo wanapigwa watoto wadogo kwa kuwarudisha wawe na nidhamu kwa wazazi, lakini leo unaona mtu mzima ambaye tayari una familia yako, ila umeota ndoto unapigwa fimbo. Wengine inawafadhaisha sana, lakini ukae ukijua kwamba fimbo sisi sote kwa Mwenyezi Mungu ni sawa na watoto kwake. Tunahitaji kuonywa, tunahitaji kurekebishwa, tunahitaji kurejeshwa katika sheria za Mwenyezi Mungu ili pate kuishi. Angalia tu anayekupiga fimbo ni nani. Ukitaka kujua fimbo ya maonezi na fimbo zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu ili kukusaidia urejee kwake. Fimbo ya maonezi, fimbo za maonezi, fimbo za miba, fimbo ya mwiba, fimbo ya mwanzi. Hizo mara nyingi zinatumika mtu yoyote aliyetoka katika makosa ya kimila, makosa ya kimila, aliyeshindwa kuokoka. Kama umeokoka unamjua Mungu, hizi fimbo haziwezi kupata. Kama umemjua Mungu, fimbo hizi haziwezi kukupata. Lakini kuna fimbo zingine ambazo unaona mwalimu wako au kiongozi wako wa dini anakupiga fimbo. Maana yake anakutangazia kukurejeza kwa Mwenyezi Mungu ili upate kuishi kwa kumpendeza yeye, maana umeenda sivyo. Sikiliza, ukisoma kitabu cha Mithali 22:15 Biblia inasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Maandiko, neno la Mungu hilo linasema hivi: ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali. Hapa anaongea na nani? Anaongea na mtoto yupi? Anaongea na watoto. Hili ni neno la Mungu, anaongea na watu wazima ambao ndio sisi. Ndio maana nakwambia ukiona unapigwa fimbo, unapigwa fimbo na nani? Unapigwa fimbo na mtu wako, kiongozi wako wa dini. Ujue Mwenyezi Mungu anamtumia kukurejeza katika makusudi yake Mwenyezi Mungu ili pate kuishi sawa sawa. Unatakiwa ujue. Usiwe mkaidi. Muombe Mwenyezi Mungu, omba rehema, omba toba ili upate kuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka. Ukisoma kitabu cha Mithali hiyo hiyo 9 mstari wa 8 mpaka ule wa 10 anasema usimkaripie mwenye dharau asije akakuchukia. Mkaripie mwenye hekima naye atakupenda. Kwa hiyo wenye dharau mara nyingi hawapendi kuonywa, wenye dharau hawapendi kurejea kwa Mwenyezi Mungu wao, kwa sababu wanajiona wamejitosheleza kwa kila kitu, wao wana kitu, wao wanajijua neno la Mwenyezi Mungu kuliko hata wewe, wameanza kulisoma toka zamani. Kwa hiyo anasema usimkaripie, usimuonye. Fimbo maana yake nini? Fimbo inahusu kukaripia. Ukiona fimbo unajua, ujue ni maneno, maneno ya kuonya. Yaani utakutana na kiongozi wako anakwambia maneno ya kuonya, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho wakati unaota uliota mtu anakupiga fimbo. Nakwambia fimbo, kama ni fimbo ya miba ni fimbo ya maonezi. Kama ni fimbo ya mwanzi pia ni fimbo ya maonezi kutoka kwa roho zile za kimila, roho zile za kimila pamoja na roho zile za giza. Hata wao ukikosea masharti yao, kama hujajiungamanisha na Mwenyezi Mungu, lazima wanakupiga, wanakuonya, hatukuoni huku kwetu, hatukuoni huku. Unakuta unapigwa na fimbo. Lakini ukiwa na Mwenyezi Mungu, ukiokoka kwa jina la Yesu, maonezi unatengamanishwa naye kwa damu ya Yesu. Anasema hivi, mwelimishe mwenye hekima naye atazidi kuwa na hekima, mfundishe mwenye haki naye atazidi kuwa na elimu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni mwanzo wa hekima. Kwa hiyo Mungu anakufundisha. Yoyote anayesikia mafundisho ya Mwenyezi Mungu anakuwa na hekima. Yoyote anayesikia mafundisho, anayekubali kuonywa, kusemeshwa au kusema, aro kijana, aro ndugu, aro mzee, mbona sasa hivi sikuoni, sikuoni na Mwenyezi Mungu, mbona uendi vizuri na Mwenyezi Mungu? Mungu umemwacha wapi? Yesu wako umemwacha wapi? Kwenye ndotoni unaona anakupiga, kuna mtu anakupiga. Kama ni mzuri utajua tu, utajua kutoka moyoni mwako na jinsi utakavyomuona ndotoni, utajua ni mtu mzuri, alikuwa na kurekebisha kitu fulani. Ndio maana nakwambia ukiona mtu anakupiga, yani anakusema, hiyo ni fimbo. Inaweza ikawa fimbo nzuri au mbaya. Fimbo za adhabu zikoje? Fimbo za adhabu ni fimbo za mwanzi, fimbo za miba. Watu wanayekosea taratibu fulani za kisheria, za kimiko fulani, wanayefuata miko sio Mwenyezi Mungu, wanayefuata dini za miko, dini za mila, huwa wanapigwa na fimbo kama mianzi. Ukiona fimbo za mwanzi ni fimbo za adhabu, fimbo za miba, fimbo za maneno ya adhabu, yani kwamba utaona unaongelewa, unasemeshwa au unasemwa Kwa nini hatukuoni kwenye mila zetu? Kwa nini hatuoni kwenye taratibu zetu? Utaona unapigwa na fimbo sana sana, utakuta unapigwa fimbo na watu wale wakongwe, watu wazima, watu wa kimila, utakuta wamekuzunguka, watakupiga fimbo, yani wanakusema. Fimbo ni kusemwa, kuonywa, kama vile mtoto anavyoonywa na baba yake. Biblia inasema hivi, ukisoma katika kile kitabu cha Mithali, Mithali hiyo 3:12, Biblia inasema hivi, Mithali 3:12, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, humchapa, kama vile baba mwanawe ampendaye. Heri mtu yule aonaye hekima, heri mtu yule aonaye hekima. Kama vile baba anavyomuonya mtoto wake kwamba urejee, kwamba ukae vizuri na Mwenyezi Mungu, kwamba ukae vizuri na mimi, kama ujue taratibu, kwamba ujue nini maana ya kuwa na utii, nini maana ya kufuata mafundisho, nini maana ya kufuata taratibu. Anasema muonye mwenye hekima naye atakupenda. Muonye mwenye hekima naye atakupenda. Usimuonye mwenye dharau, utaambulia matusi na matukano. Usimuonye mtu ambaye hapendi kuonywa, maana kuonywa kwa mpumbavu ni utaambulia matukano. Sikiliza, soma kitabu hicho cho. Soma kitabu cha Ufunuo. Ukisoma Ufunuo 3 mstari kuanzia mstari ule wa 18. Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 19 anasema wote ni wapendao mimi nawakemea na kuwarudi, yani kuwaadhibu, basi uwe na bidii. Haongelee watoto wadogo. Sisi wote kwa Mwenyezi Mungu nimekwambia ni watoto. Zoelea kuonywa, zoelewa kukemewa, zoelewa kurekebishwa ili uwe vizuri na Mwenyezi Mungu. Utaona unaota ndoto unapigwa, lakini utapigwa kwa uzuri. Zijue pia mapigo ya mazuri na mapigo mabaya. Mapigo mabaya utaona fimbo kama za miba pamoja na mianzi, fimbo za adhabu, fimbo za utumwa, fimbo za kuonewa. Fimbo nzuri utaona viongozi wako wa dini au walimu wa nidhamu, utaona hao ndio wanashughulika na wewe, unajulishwa, unaonywa, unasemeshwa. Fimbo ni maneno, unasemeshwa, rejea kwa Mwenyezi Mungu, uwe vizuri na Mwenyezi Mungu, hatukuoni kwa Mwenyezi Mungu. Na kwenye mambo ya mila hivyo hivyo utaona unaadhibiwa, lakini fimbo zake huwa zinakuwa ni mbaya kuliko wale watu uliowaona wa Mwenyezi Mungu wazuri wanakurekebisha, urejee kwa Mwenyezi Mungu. Sikia, hujachelewa bado. Mwenyezi Mungu anakupenda. Mungu ni yeye yule jana na leo. Anasema kama vile baba anavyomrudi mwanawe, anavyomuonesha nidhamu mwanawe, ndivyo na sisi tulivyo kwa Mungu. Anaturekebisha, anaturudisha kwake. Hujachelewa bado. Mungu alikuja, Yesu alitumwa ili sisi tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Aaminie na kuokoka anao huo uzima. Aaminie na kuokoka anayo hekima. Mungu ako nakupenda. Kwa wakati huu na wakati mwingine tutakapoonana, Mwenyezi Mungu akubariki. Amen.